Baba, unastahili, pokea utukufu wote. Pokea utukufu wote. Utukufu wote ni wa kwako, wa ulesema na maisha yetu. Asante Roho Mtakatifu. Biblia inasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Bwana akupe neema ya kutii. Umesikia, na Mungu akusaidie. Na Mungu atusaidie sisi wote. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana Katibu Mkuu. Tunakushukuru sana kwa kukubali kutumiwa na Roho Mtakatifu. Tunakushukuru sana. Kabla sijakuletea mambo machache, matangazo yaliyopo katika maadhimisho haya ya miaka 85 ya Kanisa la Tanzania Assemblies of God, sisi hapa tunaadhimisha kiidara, lakini mwezi wa 7 tunaadhimisha kitaifa kule Dar es Salaam. Kwa hiyo hichi ni kilele cha maadhimisho ya miaka 85 ya Kanisa la Tanzania Assemblies of God, idara ya umisheni. WWK walimaliza wiki iliyopita. Idara ya umisheni tunamaliza leo. Kuna idara nyingine inamaliza leo, nafikiri sio ni elimu. CMF pia wanamaliza leo Dodoma. Kwa hiyo lakini kitaifa yatafanyika Dar es Salaam. Jipange kwenda. Na katika maadhimisho haya, mpendwa Katibu Mkuu, idara ya umisheni imeandika historia, kitabu cha historia ya kanisa letu au historia ya idara ya umisheni. Na kwa sababu hiyo, mpendwa Katibu Mkuu, tunatamani kufanya uzinduzi wa kitabu hicho, kukiweka wakfu na kukiuza. Na vitabu 10 hivi vinavyowekwa wakfu hapa ni vya katibu mkuu wetu, na ataviuza hapa kama limbuko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni heshima yangu sasa nimlete mbele yako mkurugenzi wetu mkuu kwa ajili ya kumleta mgeni rasmi kwa ajili ya kuweka wakfu na uzinduzi wa kitabu hicho. Niombe wale watu wa idara ya umisheni makao makuu tafadhali waje hapa. Dynasty Esther yuko na wengine, naomba mje. Alafu vitabu hivyo pia waje navyo hapa. Mtunza hazina mkuu na yake. Mtunza hazina mkuu anavyo. Karibu mkurugenzi.
Baada ya uzinduzi wa kitabu hiki ambacho ni historia ya idara yetu ya umisheni, vitakuwa vinapatikana hapo nje na unaweza ukajipatia nakala yako ukajua tumetoka wapi, tuko wapi na tunaelekea wapi. Lakini wakati huu kwa ajili ya kumaliza hili zoezi, katibu wetu mkuu mgeni rasmi, naomba nikusumbue tena kwa ajili ya kuzindua kitabu hiki cha historia ya idara. Karibu. Ile mic yake. Ile mic yake.
Amen. Nitumie nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya wazo hili kutengeneza kitabu cha historia kuhusiana na idara yetu. Na ni vizuri basi angalau kila mmoja kadiri itakavyowezekana apate nakala. Na mimi nimepewa heshima ya kuzindua vitabu hivi kwa nakala hizi za uwakilishi 10, na ninavizindua sasa katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kwamba vitabu hivi atakayevisoma akapate mzigo kwa ajili ya kuipenda idara, kuiombea idara, kuisapoti idara na kufahamu idara ilikotoka, ilipo, inakoelekea. Kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu nimeomba na kuvizindua rasmi, na watu wa Mungu tuseme amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kitabu cha kwanza ninakinunua mimi. Amen. Kitabu cha kwanza ninakinunua mimi kwa shilingi 100,000. Naomba mnipe akaunti sasa hivi, naingiza pesa kutoka kwenye akaunti yangu kuingiza kwenye akaunti ya idara. Sasa hivi nikikaa tu pale nitahamisha salio kutoka kwenye akaunti yangu kwenda kwenye akaunti ya idara shilingi 100,000. Ninaomba kitabu hiki kiwekwe pale pembeni. Nimebakiwa na vitabu 9. Sasa ninaomba anayeniunga mkono, unaweza ukapanda juu ya hapo ama ukashuka.
Fiwe. Wakati mwingine moyo unajaa shukurani, unajisikia maneno hayatoshei katika jinsi ile unatamani kushukuru, lakini nitatumia tu yale maneno tunayotumia siku zote ya kusema asante. Asante kwa mgeni wetu rasmi, katibu mkuu wa kanisa letu la Tanzania Assemblies of God, Mchungaji Marwa. Tunakushukuru sana sana. Tunaelewa jinsi ratiba yako ilivyobana na mambo mengi, lakini asante kwa muda huu ambao umetupa kuja kuwa pamoja nasi na kwa huduma yako ambayo imekuwa ni ya baraka sana. Wale ambao Bwana anasema na ninyi kwa habari ya wito wa kuwa wa missionary, naomba tafadhali mtuone, tuanze kuzungumza na kuona namna jinsi ambavyo tutarahisisha namna yenu ya kuitikia huo wito wa Mungu na tuifanye kazi yake hii ambayo ametuitia kufanya. Ni washukuru watu wote, maaskofu ambao mmeacha shughuli nyingi kwenye majimbo yenu mkaja kuwa pamoja nasi. Mungu wa mbinguni awabariki sana sana sana. Asanteni wa missionary wetu, Mungu wa mbinguni awabariki. Tunawashukuru wawakilishi wa serikali ambao mmekuja kuwa pamoja nasi mahali hapa. Mungu wa mbinguni awabariki. Lakini zaidi ni washukuru mno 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 wakurugenzi wote wa umisheni na kamati zenu kutoka majimboni na kwenye sehemu kwa muda ambao mmekuwapo pamoja na sisi hapa kwa ajili ya kufanikisha maadhimisho haya ya miaka 85 ya kanisa letu la TAG ngazi ya idara yetu ya umisheni. Kipekee nipeleke shukrani za kamati yetu ya utendaji kwa kamati ile ambayo wametusaidia kuratibu mambo yote haya. Niwape upendeleo watu hawa tuwafahamu jamani. Naomba Engineer Kweka kama upo na ndugu Emmanuel kama mpo, tafadhali naomba msimame mkiweza kukimbia hapa mbele na kamati yenu hiyo. Najua bado wako kwenye shughuli saa hizi. Hebu njoo hapa mbele bwana. Kama na wanakamati wale wote ambao mmekuwa mnafanya kazi hii, kwa kweli nahitaji tuwaombee baraka za Bwana. Jamani, tunawashukuru sana sana sana. Na nitaongea na mtunza hazina wangu kama itawezekana, nalitamani nipate muda wa kula chakula pamoja nanyi kabla sijaondoka kurudi Dodoma. Amina. Lakini nataka tu mtambue kwamba kamati ya utendaji idara ya umisheni inawashukuru mno mno kwa ajili ya kujitoa kwa ajili ya kanisa lake Bwana. Najua mmejitoa zaidi sio tu kwa idara ya umisheni lakini kwa ajili ya kanisa la nchi. Jambo hili lililofanyika, maadhimisho haya kwa namna ya mafanikio namna hii, yanaleta utukufu kwa Mungu wetu na heshima pia kwa kanisa letu kwa sababu ya moyo wenu wa kujitoa namna hii. Hebu naomba nyosha mkono wako kuelekea watu hawa. Mungu wa neema na baraka, Kristo Yesu Bwana wetu, umesema mtu akikutumikia Baba atamheshimu. Ninaomba heshima ya Baba iwe juu ya watumishi wako hawa kwa ajili ya moyo wao wa kujitoa kufanya kazi hii ya huduma kwa ajili ya kanisa lako. Mungu, naomba uwabariki.
Chochote walichopoteza kwa sababu ya muda wao ambao waliacha kufanya mambo yao binafsi, wakafanya kazi yako Mungu, naomba warejeshee mara mia zaidi kwa utukufu wako. Naomba wabarikiwe watokapo na waingiapo katika ngazi za maisha yao binafsi na familia zao na huduma zao. Naomba waongeze na kuwazidisha kwa utukufu wako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Mungu awabariki sana. Amen. Amen.